J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Kwema kabisa.
Shwari.
Nashukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama, mwingi wa rehema.
Kumekucha. Ndio.
Siku ya Jumatatu leo tarehe 15 ni wazuri, tunashukuru. Ndio.
Mimi wakati nafika hapa mimi nina kesi moja na wewe. Wakati nafika hapa ulikuwa unasema kwamba Simba wamecheza mechi ya kirafiki Misri, wamepigwa 6-2 na Debora kala umeme. Hii taarifa umeitoa?
Hii taarifa sio kwamba kuna timu moja ya Tere Sana jana wamecheza nayo.
Inaitwa?
Tere Sana. Tere Sana, ligi daraja la pili. Jana Debora kala umeme wamefungwa 6-2. Lifanyie research ili Chegamba. Na hawawezi kulisema kwa sababu mechi ya kwanza walicheza Kisugu alituambia wameshinda 2. Sisi tukakubali. Mimi nimekuja hapa nimeleta taarifa za ukweli. Jana Simba wamejipima nguvu na timu inaitwa Tere Sana, ligi daraja la pili huko Misri. Wamepigwa gongo 6-2. Na huyo Debora kala umeme. Hii ni kweli, sio kwamba uongo.
Wewe taarifa umetoa wapi?
Baba, kwani kuna vitu mpira unaambiwa kwamba mpira mpira unachezwa sehemu ya wazi, hauchezewi chumbani.
Sasa sehemu ya wazi wengine wote tusipate taarifa upate wewe.
Sasa Chegamba alifanyia, ndio maana nikwambia alifanyia research. Leo ndio utajua kwamba mimi niko vipi.
Ngusa, una ndugu Misri?
Naam. Sio kwamba na ndugu, mitandao si ipo ndugu yangu.
Una ndugu Misri?
Nakwambia ndugu nao, lakini sijawasiliana na ndugu yangu.
Anakaa mji gani pale Misri?
Sikiliza, sijawasiliana na ndugu yangu. Ila ninakwambia hivi, hizi taarifa ni za kweli na nimeona kwenye mtandao Simba kafungwa 6-2.
We gongo 6-2. Debora kala umeme.
6-2 na Debora kala umeme.
Mtandao gani huo umeangalia?
Chegamba, mbona hutaki kuniamini?
Mimi nataka tu nionyeshe mtandao.
Na miaka mingapi na wewe? Mbona sijawahi kukwambia lingine zaidi?
Yaani niambie mtandao gani wewe umeuona?
Wewe sikiliza, mimi sijafuatilia mtandao gani. Ukitaka kufuatilia, lakini Simba kafungwa 6-2 jana.
Ama magoli 6.
Wewe njoo nikosoe kesho.
Magoli 6.
Nifanyie research, njoo nikosoe kesho.
Magoli 6 kafunga nani na nani?
Ha?
Magoli 6 kafunga nani na nani?
Mimi nikwambia hivi, Simba kafungwa kwa kifupi. Simba jana kachezea 6-2. Mimi sikudanganyi Chegamba.
Na Debora akala umeme.
Hiyo mbona nakutajia timu hutaki kukuamini?
Wachezaji waliofunga.
Tele Sana inaitwa ligi daraja la pili.
Wale waliofunga magoli mawili Simba nani na nani?
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Mbona kwanza wachezaji wenyewe wa Simba mimi nawajua.
Huwajui kumbe?
Mimi najua timu tu, timu ya Simba ndio hiyo. Wachezaji wenyewe wa Simba siwajui.
Walivaa jezi za rangi gani jana hiyo? Simba alivaa jezi za rangi gani?
Nasema hivi, wachezaji wa Simba wenyewe siwajui.
Ngusa mbona wanaongopea?
Mimi najua jina tu. Mimi najua jina tu.
Walivaa jezi za rangi gani?
Kwa sababu wachezaji wenyewe si wamekuja jana tu. Hivi kweli Chegamba, wewe una timu yako. Ushindwe kufuatilia timu yako ukafuatilia timu nyingine?
Ndio tukuulize wewe sasa uliotufuatilia timu ya wenzako.
Nasema hivi, mimi kuwajua mmoja mmoja wachezaji wenyewe wamekuja juzi. Sawa? Mimi nafuatilia matokeo yao, sio wachezaji.
Kwa hiyo unafuatilia timu ya wenzako.
Nafuatilia matokeo yao yakitoka, kwa sababu hawa wamesema wameleta vyuma. Wameleta vyuma vyake, ndio jana imetokea Simba kafungwa 6-2.
Sawa, Simba walivaa jezi za rangi gani jana? Walivaa jezi za rangi gani jana?
Nyekundu.
Nyekundu. Na ile timu ilivaa jezi gani? Za rangi gani?
Rangi kama dhahia hivi.
Kama nini?
Kijani, kijani, kijani.
Ah we.
Kweli.
Mara umesema dhahabu mara.
Jana wamefungwa 6-2.
Ngusa malizia, unataka kuzungumzaje leo? Tuachane na 6-2 ya uongo.
Sio ya uongo. Sasa ikija kubainika ya ukweli, na ndio maana nikakwambia wewe, kwa sababu ni mpana wa vyombo vya habari, nenda kalifanyia research, kesho njoo useme si Ngusa ni muongo.
Si ungeona wote?
Kwa nini hutaki?
Sijaona huko.
Hujaona kwa sababu hujasearch na ulikuwa hujui hilo. Sasa mimi nimekupembua, nenda kafanyie research, kesho uje uniambie Ngusa ni muongo. Lakini Chegamba nakwambia hivi, Simba jana kachezea 6-2.
Umesearch wapi na mimi nikasearch?
Bwana we ndugu yangu vipi?
Nimekwambia Simba, basi tusubirie jioni vyombo vya habari vingine labda vinasema.
Sawa basi, basi mimi ninong'oneze watu wasikii. Nani kakudanganya?
Mimi sio kukunong'oneza, hizi ni habari za kweli.
Nani kakudanganya? Nani kakudanganya?
Wewe tusubiri kesho ifike, utapata habari au baadaye utapata.
Na kule Avic mmecheza mechi ya kirafiki mmeshinda ngapi?
Nani?
Nyie.
Sisi hatujacheza mechi za kirafiki.
We.
Hatujacheza.
Kweli?
Ni mazoezi tu yale. Sisi mechi ya kirafiki tunaanza kucheza, tunaondoka Jumamosi hii, tunaanza kucheza kule kwenye kombe la Toyota, kombe dogo lililoandaliwa la Toyota huko Misri, huko South Africa. Ndio tunaanza sasa kucheza mechi za nini? Za kirafiki. Ukiona mechi yoyote iko tofauti pale Evertown, yale ni mazoezi tu. Sisi mechi za kirafiki bado. Mechi za kirafiki sisi tunaanza sasa wiki hii Jumamosi tunaenda. Ukiona mechi South Africa inatoka, hizo ndo mechi za kirafiki.
We.
Ukiona mechi yoyote hapo Kigamboni, hizo ni mazoezi. Sema tumeamua kubadilisha mfumo kwa sababu safari hii tunakuja na mifumo hii.
Mitatu. Wa kwanza
Na hiyo mifumo labda nikueleze kwa kifupi. Na hiyo mfumo wanabadilishana wachezaji wenyewe, sio wanaambiwa na mwalimu. Mwalimu anamaliza kazi yake mazoezini.
ndio.
Uwanjani tunao madokta, tunao maprofesa, tunao kila aina ya wachezaji tunao ndani. Wanabadilishana wenyewe, haina haja ya mwalimu apasuke tena kichwa wakati alipasuka kwenye mazoezi. Mle uwanjani ni wachezaji wenyewe. Jamani, tuliambiwa mfumo huu ukishindwa unakuja mfumo huu, ukishindwa huu unakuja huu. Yaani ni wenyewe wachezaji tunakuja na mifumo mingapi?
Mitatu. Wa kwanza ni upi?
Chegamba, kwenye ligi hii ya Tanzania bara natoa onyo kabisa, natoa onyo kwa vilabu vyote vinavyoshiriki.
Ndio.
Nafasi ya kwanza sio ya watu, watafuta nafasi zinazofuatia. Na ingewezekana timu ingeweza kubeba nafasi mbili kwenye ligi, ningebeba mbili, lakini kwa sababu inatakiwa uwe na uchukue nafasi moja, basi ya kwanza ndio nimeichagua mimi.
Yaani kwenye ile mifumo mitatu wa kwanza ni upi?
Mwalimu, sitaki kumwaga mboga. Mwalimu bado anaendelea na mazoezi, nimwage mboga tena hapa Chegamba?
Wewe nani kakumwagia hiyo mboga?
Mimi ni mwanachama bwana, hatuwezi kumaliza kile mwalimu anayoyafanya.
Ha?
Ni siri yetu wanachama, tunataka yaje yatendeke uwanjani.
Hawa wanachama mnafahamishwa.
Nasema hivi, tunaenda sisi wenyewe tunajiona, sisi wenyewe si tumesoma kidogo, tunaona mle mambo yanayofanyia.
Ndio. Msoma kidogo. Msoma kidogo.
Tunasema hivi, Chegamba hapa hatuwezi kumwaga mboga.
Ila mifumo mitatu.
Nimekwambia safari hii tunakuja na mifumo mingapi?
Mitatu.
Hiyo timu kama itakuwa na wachezaji 13 ndio huyo mfumo haitawini. Lakini kama inavyotakiwa kwenye soka wachezaji 11, mifumo yetu mitatu tunayokuja nayo, hakuna mtu wa kuchukua ubingwa, na tunaenda finali klabu bingwa barani Afrika. Hii inakupasulia hapa hapa.
Ndio. Sasa nikumbushe kabla sijazima mic. Ile timu iliyomfunga Simba 6-2 inaitwaje?
Ile iliyofunga inaitwa Tele Sana. Inaitwa Tele Sana. Ligi daraja ngapi?
Kuna dalili ya kwamba huyu ndo aliyekupa hizo taarifa, si ndio?
Hakuna, sio dalili hiyo.
Huyu ndo aliyekwambia.
Mimi na mawazo mengi ndugu yangu. Na mawazo ya safari ya kwenda nani Burundi, na mawazo ya safari ya kwenda Uganda. Mimi sina nani moja.
Umesema inaitwaje hiyo timu?
Tele Sana. Ligi daraja la kwanza, la pili. Mimi Chegamba mwaka huu hichi kichwa kimejawa na mambo mengi.
Sawa. Ndio, mifumo mitatu.
Kwanza inatakiwa niende Burundi nitafute hela hapo. Inatakiwa nitafute hela ya familia, nitafute hela ya kwangu ya safari kwenda Burundi.
Sasa wewe unaingia kufanya nini hapo?
Alafu kwingine natafuta tena hela ya kwenda Uganda.
Kufanya nini?
Naenda kuisupport timu yangu.
Wewe huyo
Chegamba safari hii naenda kokote ninapoenda Yanga.
kwa sababu ya chama.
Sio kwa sababu ya chama. Kwa sababu ya wachezaji wote. Mimi wamenifurahisha.
Wamekufurahisha.
Wananifurahisha. Mazoezi yanayofanywa sasa hivi Chegamba, hata wewe ukienda kama ulikuwa Simba, roho nyingine nakwambia niache Simba niende Yanga. Ukifika sasa hivi wanapofanyia mazoezi Yanga, unaweza ukabadilisha roho hata kama ni Simba, mimi nataka niwe Yanga. Na kama kulikuwa na mtoto unambembeleza nyumbani, labda akufuate wewe kama ni Yanga, basi ni moja kwa moja anaingia.
We. Ndio. Hivi sasa hivi Gamondi ana miaka mingapi pale Yanga?
Anaenda wa pili.
Anaenda wa pili. Hivi nikumbushe timu inaitwaje?
Tele Sana inaitwa ligi daraja la pili.
Ah, basi sawa sawa sawa, mimi nimemaliza.
Tele Sana.
Mimi nimemaliza.
Sawa, nashukuru. Tele Sana.
Asante.
Haya, weka chunguze.
Kwa tele sana ndo nini?
Tele sana ndio imewafunga Simba 6-2 na huyu Debora kala umeme.
Dakika ngapi kala umeme?
Dakika sijajua, sijafuatilia.
Basi sawa.
Lakini uhakika nakwambia Simba wafungwa na Tele Sana 2 kwa 6 kwa 2.
Unanichanganya majina sasa, unanivuruga majina yanakuwa.
Tele sana, tele sana, tele sana.
Sawa. Sawa, nitaenda kuandika Tele sana kamfunga Simba.
Sawa.
Na alikuwa nyumbani sasa. Kati ya zote mbili.
Aliyekuwa nyumbani Tele sana si alikuwa nyumbani.
Alikuwa nyumbani Tele sana.
Si ndio wamewafuata. Simba alikuwa away sana, ndio anafanya mazoezi away. Lakini ni daraja la pili, usipoboza daraja la kwanza utaipata. Weka daraja la pili tele sana utaipata. Kwa hiyo jana mnyama pamoja na uzuri wake, pamoja na yoso yake, pamoja na nini, kapigwa 6-2 na amechafuliwa kabisa, akaambia kwenda na umeme huko.
Kapigwa goli 6.
Kwa hiyo lililomkuta jana ndio kwenye ligi ataendelea nalo.
Hivi ngoja nimesahau kuuliza. Eti pale Egypt pale kuna ligi ngapi? Ligi ngapi za mpira wa miguu Egypt?
Ligi kama ligi vipi?
Yaani ligi kama ligi daraja ya kwanza, la pili, la tatu, la nne, wana ngapi wale? Jibu chap chap nikazime.
Anafikiri wana 4.
Wana nne, ligi nne. Hiyo ligi nne kuanzia ligi kuu mpaka ligi ya nne, si ndio?
Ndio.
Nakubali. Pia.
Asante.
Poa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.